Kunichagua niwe mtoto wako daima,
Hebu sema upendo wa Roho.
niwe katika.
Sema upendo wa Roho. Nikizungumzia kuhusu upendo wa Roho, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kumbe katika maisha ya mwanadamu kuna aina nyingi za upendo. Kuna aina nyingi za nini? Za upendo. Na ukiangalia ni kweli kabisa, tunaishi katika maisha ya rohoni na maisha ya mwilini. Yaani mwanadamu ni roho na mwili. Wewe mtu ni roho, mwili wako ni kasha ambalo huyu mtu aliye roho anaishi ndani yake. Huu mwili Mungu alikuumba ili uweze kuishi hapa duniani. Huwezi ukaishi hapa duniani ukiwa roho, hatuwezi kukuona wala hatuwezi kukushika, si ndio? Kwa hiyo ili uweze kuishi duniani, Mungu akakuumbia mwili, akakupa huu mwili wa nyama na damu ili uweze kushikika, ili uweze kuonekana. Umeelewa? Lakini wewe ni mtu unayeishi ndani ya roho. Maana ni kwamba hivi mwanadamu anaishi katika hali mbili, anaishi katika hali ya roho na anaishi katika hali ya mwili. Hiyo ina maana kumbe kuna upendo wa mwilini na upendo wa roho. Upendo wa roho, ukiangalia haya maandiko utaona ile roho imeandikwa kwa herufi kubwa. Hii ina maana kwamba ni upendo wa Roho Mtakatifu. Umeelewa? Hivyo katika maisha yetu ya hapa duniani ziko aina kuu mbili za upendo. Sema aina kuu mbili. Aina kuu mbili za upendo. Upendo wa kibinadamu, upendo wa kibinadamu na upendo wa roho. Upendo wa kibinadamu ni upendo wa namna gani? Upendo wa kibinadamu ni upendo ambao chanzo chake ndani ya mtu ni sababu ya aina fulani. Narudia tena.